Waheshimiwa wabunge, hichi ni kipindi chetu kingine cha mchana. Baada ya kutoka kupata chakula, tunatakiwa tuendelee kuwasilisha bajeti zetu moja kwa moja. Mimi sipendeki mambo ya kuchelewesha kuchelewesha, tunatakiwa tuende moja kwa moja kwenye bajeti, pamoja kwamba mimi ilibidi nitoke kidogo pale baada ya chakula, nikaenda kuoga, nikabadilisha mavazi yangu mazuri, nikaona ndiyo, pamoja kwamba mimi ni spika, lakini lazima nikae vizuri, nikavaa vitu vyangu vya gharama. Sasa naomba twende moja kwa moja kwenye budget, nimkaribishe moja kwa moja waziri wa afya. Waziri wa afya ndugu Kaijage, tunaomba wasilishe bajeti yako. Karibu. Alafu Kaijage huyu mimi nimesoma na baba yake, alafu tulikuwa wote tunafanya kazi UN.
Bora useme wewe, maana ningesema mimi ongele mbali na misitu.
Tukiwa bado vijana.
Na unafikiri baba alikaa pale basi? Aliamaka.
Karibu sana, karibu sana mheshimiwa.
Aliondoka, alipita Uganda, alipita USA, alipita wapi, alipita wapi. In short, familia yetu ni sio ya kimaskini kama wabunge wanavyoonekana hapa mbele yetu. Labda nisizungumze unafiki, niseme kwamba ninamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, lakini pia namshukuru sana, najishukuru mimi mwenyewe kwanza, alafu pia namshukuru mke wangu, maana ni Mtanga, ameniamsha vizuri leo. Lakini pia nipende kuishukuru simu yangu ya iPhone 13 Pro Max.
Mheshimiwa, nenda moja kwa moja kwenye bajeti. Wa mawaziri wabunge wako tayari kukuuliza maswali mheshimiwa.
Namalizia basi, ngoja nimshukuru na mtoto wangu. Mtoto wangu anasoma Oxford naye huko nimempeleka. Nimemaliza kushukuru. Next. Maswali. Nakaribisha.
Asante sana Mheshimiwa kwa kunipatia hii nafasi. Asante Mheshimiwa Waziri pia kwa kunipatia hii nafasi. Mimi naomba kwanza nikuulize kwamba kwa nini una matumizi mabaya ya mali za umma? Jana ambulance imeonekana Kidimbwi na inasemekana wewe ndio ulienda nayo. Alafu watu hospitali nyingi zinakosa nani, zinakosa sindano. Nasikia una maboksi mengi ya sindano kwako. Eh? Haitoshi hapo, nasikia pia mashuka ya MSD. Nasikia wewe ndio unaojifunika. Naomba ujibu ya maswali haraka haraka mheshimiwa. Asante kwa nafasi hii.
Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu tafadhali.
Niende haraka haraka. Sasa huyu alivyokuwa ni mjinga. Yale mashuka mimi ni mkoani kwangu, nimeyanunua mimi. Alitaka alalie baba yake. Eh? Hilo gari nimeenda nalo Kidimbwi, hilo la ambulance. Nimenunua mimi. Wamelibandika machapa ya ambulance, si yangu. Kwa nini yao? Eh? Kwa hiyo mimi sina matumizi mabaya, ni matumizi ya mali zangu mimi mwenyewe. Tunajuana mimi na wa mikoa. Hawana shida ya ambulance. Walitaka tuzunguke nayo Tanzania nzima. Tukaribishe swali lingine. Sitaki mambo ya kijinga. Mali zangu ni zangu, zao ni zao.
Mheshimiwa Waziri, kuwa na lugha nyepesi, usitumie lugha hiyo ya ujinga.
Alafu mbona inalala kwake hiyo ambulance?
Twende na utaratibu wa maswali, ni mmoja mmoja, usijirobokeshe.
Mheshimiwa, tulia, tulia, ulizwe swali jingine. Swali jingine kwa Mheshimiwa Waziri tafadhali, waziri wa afya.
Waziri wa afya, shikamoo, samahani kidogo, sijui nilikuwa nimelala. Sasa ni muda wa maswali. Maswali yanakuja kama ifuatavyo, ni kama mvua. Swali la kwanza linasema kuna hospitali kama nne hazina vyoo, wagonjwa wajisaidia juu ya miembe, wajisaidia kwenye mito, watu wanakunywa maji yenye vinyesi. Sijui hili sana nalionaje kwa sababu ya vyoo vya hospitalini. Samahani kama maswali yangu hayana maana, ila mimi ni mbunge pia nilichaguliwa kama ifuatavyo. Sasa swali la pili, ila kwanza kuhusu vyoo. Swali la pili ni kuhusu vyumba vya kuzalia wanawake wanaozaa. Leba zile zipo kama fremu za maduka, sijui ni kwa sababu gani. Na hata milango yake ni ya mbao, unaweza ukachungulia ukapiga teke ukaingia ndani. Mimi maswali yangu ni hayo, Mheshimiwa Spika, asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, majibu tafadhali.
Ili labda nilijibu kisomi. Mzungu anasemaga no time to waste. Kujisaidiaga huko wanaposema kwenye miti ni kujitakia. Mkoa niliokuwa nao wengi ni chenga. Niliwakutaka wanajisaidia vichakani, nikasema ili niwajengee choo, jitengenezeeni ile idea ya tofauti ya pekee yenu, kwa sababu kuna sehemu mnaenda kujisaidia kwenye matundu. Kwa wapande juu ya miti, Wawakilishe kama hiki cha chini ni shimo. Nimekosea wapi hapo?
Mheshimiwa Waziri wa Afya, maswali majibu yako hayatoshelezi. Unaweza kupumzika, utapewa muda mwingine baadaye na wabunge watakuwa wakiendelea kutafakari. Tunamkaribisha Mheshimiwa Mbunge wa Tarime, Waziri wa Ulinzi na Usalama.
Huyo ndo msomi, ndo nimeongea. Nataka ujibu hapa.
Mheshimiwa, punguza majigambo. Mheshimiwa, punguza majigambo.
Mimi nimesoma Oxford wewe.
Wabunge mnakaribishwa maswali kwa Waziri wa Ulinzi.
Una swali kwa wewe? Una swali kwa waziri wa afya na eti wa afya na ubongo si nini?
Sheta.
Mpe.
Eh?
Kosi.
Hauna swali lolote hata ya shuleni yale?
Yoyote utakaloona wewe na Mungu wako.
Sasa mimi kwanza mmemtole waziri.
Simama, tuchanganye sasa.
Kwani vyani, yani sikii usikii?
Naenda kwenye point mura.
Iko hivi. Mimi namuuliza huyu wa ulinzi na huyu aliyetoka wa afya wote. Haki sawa. Kwanza naanza na wewe wa ulinzi. Huyu wa ulinzi analinda nini? Mbona mimi sijajua mpaka sasa hivi. Juzi napita mitaa kwake pale, analalamika ameibiwa. Aenda mpaka kwa masungusungu, anapeleka post. Ukimsearch hapa na PS3 kibao ya kuibiwa haya. Mara B. Alafu na seti ni waziri wa ulinzi analinda nini? Kuna mlinzi hapo?
Hamna mlinzi.
Lakini cha pili ni kwa waziri wa afya. Kila siku anatoa sehemu ya juu ya uzazi wa mpango. Nimeenda kwake juzi, ana watoto kama mchwa.
Wale watu wako wapi?
Sasa huo ndo mpango wanaosema. Kuna mpango wote hapo? Ana mpango gani na hao watoto wote?
Kuwaua.
Kuwaua kumbe na
Ni kufanyaje?
Kuwaua.
kuwaua kwa twanda.
Kuwaua njaa. Lakini kabla sijaendelea, nitaka nimuone waziri wa fedha naye aje hapa nimuulize. Naruhusiwa kumuuliza? Na kushikia mimi mwenyewe mic. Naruhusiwa kumuuliza?
Mheshimiwa, uliza maswali kwa Waziri wa Ulinzi ambaye ndio kasimama yuko mbele yetu.
Wewe waziri, una mpango gani na sisi watu ambao tunatembea usiku afu hatuna usafiri, hatuna chochote? Usalama wetu ukoje?
Na magari zetu.
Mapanya road manini, yani mimi hata kama mimi sijatembea, akitembea hata mke wangu na mpango gani naye yani afike salama? Sinauliza vitu vya point.
Ni vya point sana.
Ni pointi sana kwa mtu asiyejitambua.
Unanifurahisha.
Waziri wa Ulinzi, majibu tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nichukue fursa hii kuweza kujibu swali la mbunge alivyouliza kama ifuatavyo. Swali lake linasema, nawezaje kumhudumia ulinzi anapokuwa anatembea usiku, yeye pamoja na familia yake, yani mke wake, si ndio hivyo?
Shikona niulize tena nilichokuuliza.
Naona una kiburi. Kwanza Mheshimiwa Spika, niseme kitu kimoja. Ukitembea ukakabwa afu mwanaume, huo ni utoto. Wizara haiwezi kahangaika na mtu mmoja umekabwa, wizara itoke ofisini iche ihangaike na wewe. Sisi tunaangalia mumekabwa wangapi.
Wabunge, kweni na utulivu tafadhali, kweni na utulivu tafadhali.
Lakini pia Mheshimiwa Spika, labda niendelee kutoa majibu ya mfano. Jibu nyingine ni kwamba tunapoongelea swala la ulinzi, sometimes inatakiwa ujilinde mwenyewe. Kwa mfano mimi juzi kuna mtu nilimhisi, kumbe alikuwa sio kibaka. Walikuwa 8 nikaua wote. Niliwahisi, kumbe alikuwa sio vibaka. Kwa hiyo kuna wakati inatakiwa uweke heshima mtaani kwako.
Mheshimiwa Waziri, hiyo ni mbaya kwa nchi yetu. Mheshimiwa, hiyo ni kujichukulia.
Kaeni huko huko, kaa hapo hapo.
Sheria gani?
Ngoja nikae karibu.
Mheshimiwa Waziri,
Usiogope.
Mheshimiwa wabunge tu watulivu.
Mimi sio kwamba naogopa.
Mheshimiwa Waziri, jibu kwa hekima, hiyo ni kujichukulia sheria mkononi.
Mimi siogopi, nakaa tu huko kwa speaker.
Sasa labda niongezee, unajua kuna wakati unatakiwa mtu uchenge heshima. Na mimi niombe tu serikali kwenye wizara yangu iweze kuongeza budget kutoka shilingi bilioni 3.6 mpaka bilioni 4.5 kwa ajili ya silaha. Kwa sababu mwaka jana mmeweza kutenga silaha kwa ajili ya pastora, bunduki za kawaida hizo tunaita imbonde, kuna mkatenga mabomu, lakini mkasahau vitu kama mapanga, mkasahau vitu kama misare. Unajua kuna waisi wengine wanakimbia, ukiwa na mshahara ile akipita pya unapita naye hapa pya anao.
Mishale ya nini? Mishale ya nini? Wewe ni Masai.
Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia kabisa, yule niliyemuua alikuwa sio mkorofi sana kama huyu. Sasa huyu nikitoka naye nitamalizana naye.
Usinyoshie kidole.
Alafu usimtishe.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi,
Asinyoshe kidole.
Usimwogope.
wewe uwe mfano wa kulinda amani ya nchi.
Mheshimiwa, lazima uwe mstaarabu, uwe na majibu ya kueleweka na uwe wa kwanza kulinda amani ya nchi. Mheshimiwa, wewe ni waziri mwenye dhamana.
Shukrani mheshimiwa, lakini niongezee tu kitu kimoja cha mwisho kabisa. Hii bunduki yangu imebakiza risasi 12. Kwa hiyo naiomba serikali iongezee.
Kwani nimefanyaje? Kwani sio kufanyaje? Kwani sio kufanyaje?
Wewe zitakuhusu tatu nadhani na
Mheshimiwa, Mheshimiwa, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, jamani walinzi tafadhali, tafadhali tunaomba msaada walinzi.
Kwani sio kufanyaje?
Kwa hiyo jamani, waheshimiwa wabunge, mnanisikiliza au hamtaki nianze na mmoja mmoja?
Walinzi tafadhali, walinzi. Mheshimiwa Rais.
Wewe kaa hapo, kaa.
Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa walinzi tafadhali, walinzi huko nje tafadhali.
Wewe spika anaongea na wewe unaongea.
Mheshimiwa Rais.
Mtumie
Mheshimiwa Rais.
Wewe mheshimiwa Asa, wewe
location.
Mheshimiwa Rais, tunaomba msaada wako.
mheshimiwa Asa, nianze na wewe.
Mama, tunaomba msaada wako.